Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neema ambayo Mungu tumeipata siku hii nyingine kuweza kusikia na kujifunza neno lako, ili Mungu Baba wa mbinguni tuzidi kukujua wewe zaidi na namna ambavyo Mungu unatuona. Na karibisha uwepo wako na nguvu zako Mungu katika kipindi hiki, na zaidi naomba kwa kila mmoja ambaye utakwenda kusema naye kupitia neno hili. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kupata kibali mbele zake kwa ajili ya kujifunza neno lake. Na kitu ambacho Mungu ameachilia siku hii ya leo ni kichwa cha somo kinasema maana ya kweli ya kubarikiwa na kuwa tajiri katika Kristo. Maana ya kweli ya kubarikiwa na kuwa tajiri katika Kristo. Na naposema maana ya kweli ya kubarikiwa na kuwa tajiri katika Kristo, maana yake kuna maana ambayo siyo ya kweli ya kubarikiwa na kuwa tajiri katika Kristo. Na napozungumzia maana ya kweli, maana yake nazungumza namna ambavyo Mungu anaona baraka na utajiri katika Kristo Yesu, au kwa lugha nyepesi ni namna ambavyo Mungu anatuona mimi na wewe katika haya maeneo mawili ya kubarikiwa na kuwa tajiri katika Kristo. Katika Kristo ni kipengele cha muhimu, na napozungumza katika Kristo maana yake pia nazungumza kibiblia. Kwa hiyo si kila kuna kubarikiwa tunakokufahamu ni kwa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozidi kuangalia hili somo tunapata kuelewa namna ambavyo Mungu anatuona. Sio namna ambavyo wanadamu wanatuona, bali namna ambavyo Mungu anatuona katika Kristo Yesu. Na wakati mwingine mtu anaweza akawa anapitia magumu, anaweza akawa anapitia magumu katika maisha. Kila mtu ndani ya mwili wa Kristo ana magumu ambayo anapitia yeye binafsi. Unaweza ukaangalia magumu ambayo mwili wa Kristo unapitia kwa pamoja, lakini pia unaweza ukaangalia kila mtu individually. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu ambacho tunakiona kwenye Biblia kwanza ni utofauti wa baraka katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Namna ambavyo yale mambo ambayo Mungu alizungumza ni baraka katika Agano la Kale, utaona kwamba katika Agano Jipya mengi hayapo, au mengi Biblia haijazungumza kama baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na Agano la Kale limetaja baraka nyingi sana. Kumbuka kwamba maandiko yanatuambia kwamba Agano la Kale linatimia katika Kristo. Maana yake hata zile baraka za kimwili ambazo watu walikuwa wanazipata kwa jinsi ya mwili katika Agano la Kale, kuna namna ambavyo zinatimia katika Kristo. Na katika Agano la Kale wao baraka walikuwa wanaziangalia kwa jinsi ya mwili. Kuna tofauti kadhaa ambazo tunaziona kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na moja ya kitu ambacho utaona ni kwamba katika Agano la Kale baraka zilikuwa ni za kimwili. Baraka zilikuwa ni za kimwili. Na ukitaka sasa kuangalia wale watu katika Agano la Kale ambao katika Agano la Kale tunaweza kusema kwamba walikuwa ni wakuu. Walikuwa ni wakuu. Tunaweza tukaangalia kama kina Ibrahim, kina Daudi, kina Yohana Mbatizaji, na maandiko yanatuambia kwamba Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuwa mkuu kuliko wote katika Agano la Kale. Lakini neno linasema kwamba aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Hiyo inatupa transition ya namna ambavyo Mungu anaangalia, alivyokuwa anaangalia katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Unaona kuna utofauti. Katika Agano la Kale ulikuwa unahesabiwa haki kwa nini? Haki kwa matendo ya sheria. Katika Agano Jipya tunahesabiwaje haki? Maandiko yanatuambia kwamba Bwana Yesu alifanywa kuwa dhambi ili kwamba sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Kwa lugha nyingine, ile righteousness ya Kristo, kile kiwango ambacho Mungu amekiweka cha haki ni kiwango cha Kristo, na wale walio wa Kristo Mungu anawaona wako righteous kama Kristo, si kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya, bali ni kupitia imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kitu kingine, lakini unaweza ukaona kabisa kwamba namna ambavyo Mungu anaangalia au alikuwa anapima au viwango vya Mungu katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, tunaona kabisa kuna utofauti. Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, naweza nikasoma wa 3 mpaka wa 5. Neno linasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, wapi? Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ndani yake Kristo. Kwa kabla tujaendelea, tunaona vitu kadhaa. Baraka ni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kumbuka pia kile ambacho kipo katika ulimwengu wa roho pia kitakwenda kujidhihirisha kwa jinsi ya mwili. Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe. Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukaongea katika haya maandiko, mistari hii mitatu, lakini zaidi kwa nataka uone zile baraka ambazo neno linasema kwamba mmebariki, kwamba atukuzwe Mungu katika Kristo Yesu aliyetubariki katika baraka zote za rohoni ndani ya Kristo, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Na ukisoma Agano Jipya utaona kwamba baraka zinazoongelewa ni katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, Mungu anavyotuona, Mungu anavyosema kwamba hawa wamebarikiwa, si katika mambo ya kimwili, ila ni katika mambo ya kiroho. Sasa angalia, katika Agano la Kale baraka zilikuwa kwa jinsi ya mwili. Baraka zilikuwa kwa jinsi ya mwili. Litabarikiwa kapu lako, litabarikiwa hiki na hiki. Kuna maandiko fulani katika kitabu cha Yohana ambayo anasema kwamba mpenzi, na ukafanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Na ule ni mstari ambao ni mmoja wa maandiko ambayo umekuwa unatumiwa nje ya context kwa ajili ya kujaribu kufundisha prosperity gospel au unachosema prosperity gospel. Sasa injili ya mafanikio, injili ya mafanikio ya kweli ni ile ya kufanikiwa katika Kristo, kubarikiwa katika Kristo sawasawa na Agano Jipya. Na baraka ambazo Biblia zinazungumza ni baraka za kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hii inatupa kuelewa namna ambavyo Mungu anatuona. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo ile sura ya 5. Ukisoma Mathayo ile sura ya 5, neno linasema hivi. Kumbuka Mathayo sura ya 5 tunapata mahubiri ya Bwana Yesu kwa mara ya kwanza, ambapo Bwana Yesu anawahubiria makutano, anawahubiria wale ambao tayari wanafahamu namna ya kubarikiwa sawasawa na Agano la Kale, kwa sababu walikuwa na Torati. Kwa hiyo wanaelewa namna ya kubarikiwa na Mungu katika Agano la Kale. Ndio hao sasa Bwana Yesu anaongea nao. Halafu anasema hivi, neno linasema hivi kwamba naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho. Kitu cha kwanza kabisa anachoongea anasema heri walio maskini wa roho. Hawa ndio ambao wamebarikiwa, walio maskini wa roho. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Tutakwenda kuliangalia hii baadaye. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Anasema heri wenye moyo, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa anazungumza aina tofauti za watu waliobarikiwa katika Kristo, halafu anazungumza na thawabu ambayo wataipata, na si tu katika maisha, lakini katika maisha ya baadaye. Nasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Na hii utakuja kuiona kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Tutakwenda kuangalia nyingine ambayo anasema hivi, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, maanake kwa ajili ya Yesu Kristo. Anasema furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ndivyo walivyo waudhi manabii wakubwa kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaendelea, tuangalie kwamba je, Ulimwengu unapimaje baraka? Na makanisa ya ulimwengu yanapimaje baraka? Ulimwengu unapima baraka kwa mambo ya kimwili. Ulimwengu unapima baraka kwa mambo ya kimwili, unapima utajiri katika pesa, katika mambo ya kimwili. Makanisa ya ulimwengu yanapimaje baraka? Yanapima baraka ya Mungu pale ambapo idadi ya watu ni kubwa, kuna pesa, kuna mafanikio kwa jinsi ya mwili, au yamkini hata kiongozi yule wa kanisa anakuwa na pesa. Kwa hiyo wanasema kanisa hili Mungu amelibariki, kanisa hili Mungu amelibariki. Lakini je, amelibariki kwa viwango vya nani? Kwa viwango vya Mungu au kwa viwango vya wanadamu? Ukiingia hata Google, andika tu kwamba the richest church in the world, moja kwa moja inakuja ile nini, Trinity, ambayo wana zaidi ya bilioni 6 US dollars. Hilo ni kanisa. Kwa hiyo hilo anasema hili kanisa ndio kanisa tajiri kuliko makanisa yote. Kwa viwango vya nani? Kwa viwango vya ulimwengu. Halafu wanaorodhesha na makanisa mengine. Lakini je, Mungu, swali, je, huu utajiri au hizi baraka za viwango vya ulimwenguni zina maana gani kwa Mungu? Mungu yeye anasemaje katika yale mambo ambayo mwanadamu, ulimwengu au kanisa la kiulimwengu linaona ni baraka? Tusome ile Ufunuo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 14. Barua ya Bwana Yesu katika kanisa la Laodikia. Anasema hivi, ule mstari wa 14 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Anasema hivi, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Na wa kweli. Kwa Bwana Yesu katika makanisa alikuwa anajiintroduce kwa title tofauti tofauti. Anasema na wa kweli. Kwa hiyo wa kweli hapa ni ya muhimu. Bwana Yesu wakati wote ni wa kweli, lakini hapa inapoandikwa wa kweli ni ya muhimu. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa, angalia mstari wa 17, kwa kuwa wasema, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Mimi ni tajiri. Kwa hiyo ili kanisa linasema kwamba mimi ni tajiri, nimejitajirisha. Angalia, nasema nimejitajirisha. Halisemi kwamba ni Mungu ambaye amelitajirisha, ila ni lenyewe limejitajirisha. Halafu linasema wala sina haja ya kitu. Kwa hiyo kanisa la Laodikia linajiona kwa mtazamo huu. Kwa hiyo hata yule kiongozi wa kanisa akiangalia wana pesa, hawana shida kwa jinsi ya mwili, anaona kwamba tumejitajirisha, sisi ni matajiri, hatuna haja ya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kipengele cha pili kinatuambia namna Mungu anavyoliona, na unaona kwamba Mungu anavyoliona ni tofauti na ni kinyume na jinsi ambavyo lenyewe linajiona. Neno linasema hivi, nawe hujui, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini. Kumbuka lenyewe lisema ni tajiri, ila hapa Mungu anasema kwamba kupitia Bwana Yesu kwamba na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mnyonge, mwenye mashaka, maskini, kipofu, uchi. Na kibaya zaidi katika haya maandiko ni kwamba hili kanisa hawakujua. Walikuwa maskini, lakini wao walidhani kuwa ni matajiri. Walijiona kwamba hawana haja ya kitu, kumbe wana uhitaji mkubwa sana. Halafu ule mstari wa 18 anasema hivi, nakupa shauri. Huu ni ushauri wa Bwana Yesu. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri. Nunua dhahabu kwa Bwana Yesu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri. Unaweza ukaona kabisa hapo anazungumzia utajiri katika sika sawa na namna ambavyo watu au ulimwengu unaelewa utajiri. Anasema na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Ni kanisa ambalo lilikuwa uchi na hata halikujua kwamba liko uchi. Bwana Yesu anasema cha kufanya, nunua mavazi meupe. Nafikiri tulikwisha kuongea mavazi yanazungumzia nini kibiblia. Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kumbuka walikuwa ni kipofu, walikuwa hawaoni, na kwa sababu walikuwa hawaoni, walikuwa wanatafsiri mambo kwa jinsi ya mwili, walikuwa wanatafsiri mambo sawasawa na ulimwengu unavyotafsiri mambo. Walikuwa wanatafsiri kubarikiwa au kuwa matajiri sawasawa na ulimwengu ambavyo unatafsiri au ulimwengu unavyoona. Na kibaya zaidi, hawakujua na walikuwa ni vipofu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwamba mambo ya Mungu, kwamba the natural man hawezi kuyaelewa. Yaani natural mind ya mwanadamu haiwezi kuyaelewa mambo ya Mungu. Sasa yale maandiko yanazungumza nini? Yanamzungumzia, ukiyasoma katika context yake na katika original context yake, utaona kwamba yanamzungumzia yule ambaye ni unbeliever, yule ambaye sio wa Kristo, yule ambaye hayuko ndani ya Kristo, kwa sababu tulio ndani ya Kristo tumeitwa kuwa na mind ya Kristo. Maana yake kuyaona mambo sawasawa na Kristo anavyoyaona kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu. Lakini yule ambaye ni unbeliever, yule ambaye hayuko ndani ya Kristo, hana Roho wa Mungu, hawezi kuyaelewa mambo ya Mungu, na kwake ni upuuzi, kwake hayana maana yoyote ile. Lakini wale tulio wa Kristo, tulioitwa katika yeye, tumeambiwa kwamba neno linasema kwamba tuwe na mind ya Kristo ili tuweze kuyaona mambo na kuyatafsiri sawasawa na Kristo anavyo yatafsiri. Na leo tumeangalia tu sehemu ndogo katika baraka na utajiri katika Kristo, kwamba je, Kristo anaposema huyu amebarikiwa, huyu ni tajiri, anaposema hivyo, je, anaangalia kwa mtazamo upi au kwa viwango vipi? Ni kwa viwango vya Mungu, si kwa viwango vya mwanadamu. Na ili tuweze kuelewa baraka halisi za Kristo katika ulimwengu wa roho, lazima tutafute kutafsiri, kuelewa na kutafsiri mambo sawasawa na Mungu mwenyewe ambavyo anayatafsiri. Tusiyatafsiri kwa mind ya unbelievers, tusiyatafsiri kwa mind ya watu wa ulimwenguni, kwa sababu hiyo watu wa ulimwenguni hawawezi kuelewa. Wao wanaelewa kubarikiwa ni kuwa na pesa, wao wanaelewa kuwa tajiri ni kuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona hili kanisa wao walijua ni matajiri, lakini kumbe ni maskini. Walichojua na kilichokuwa ni halisi vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda tuangalie kitu kimoja. Ukisoma Biblia utaona kwamba shetani alitumia njia nyingi kudanganya kanisa. Shetani alitumia njia nyingi kudanganya kanisa au kulidanganya kanisa au kujaribu kulidanganya kanisa la Kristo. Na Biblia imezungumza njia nyingi tofauti tofauti ambazo anazitumia, lakini utaona kwamba njia ambayo aliitumia ya kwanza kabisa mapema ambapo tunaiona kwenye Biblia, moja ya kitu ambacho shetani alikitumia kujaribu kulidanganya kanisa, utaona kwamba sio kuingiza upagani kanisani, sio kuingiza upagani kanisani, hicho kimekuja baadaye. Lakini njia ya kwanza aliyoitumia ni kujaribu kuwarudisha watu kwenye sheria, kujaribu kuwarudisha watu kwenye sheria, kwenye Agano la Kale. Ndiyo njia ya kwanza ambayo shetani aliitumia kabla ya kuingiza mambo ya kipagani. Hayo yalikuja baadaye, lakini cha kwanza kabisa alijaribu kurudisha kanisa, kuwarudisha kwenye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu kuwarudisha kwenye sheria. Sasa angalia, hata kwenye masuala ya baraka, shetani anafanya kile kile. Anachofanya ni kuwadanganya watu ili wapime baraka sawasawa na katika Agano la Kale, wapime katika mambo ya kimwili. Kile kile alichojaribu kudanganya kanisa hata kwenye masuala ya baraka ni kile kile. Angalia leo hii wanaita injili ya mafanikio, injili ya mafanikio ambayo aliye nyuma ni shetani. Angalia kwamba baraka zinazozungumziwa, utajiri unaozungumziwa ni katika mambo yapi? Ni katika mambo ya ulimwengu. Na wakati mwingine vinachanganywa viwili, yanachanganywa ya ulimwengu, halafu yanachanganywa mambo ya rohoni. Na hiki ni kitu ambacho tunaona kikijirudia kwenye Biblia kwamba unachanganya kweli, unachanganya na uongo.
Na ni mbinu ambayo shetani anaitumia. Ila ukisoma Biblia, ukisoma Agano Jipya, utaona kabisa kwamba baraka za Mungu katika Kristo Yesu hakuna mahali ambapo zimepimwa kwa viwango vya wanadamu au zimepimwa kwa mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa neno linasema kwamba heri walio wapole kwa sababu watairithi nchi. Mbona Biblia inasema kwamba kuwa na ardhi ni kubarikiwa? Kuwa na ardhi ni kubarikiwa. Tutakwenda kukiona hicho na ni kitu cha kibiblia, lakini je, ni katika nyakati zipi? Tunajua kilikuwepo kabisa katika Agano la Kale. Je, katika Agano Jipya kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waefeso ile sura ya 3 ule mstari wa 8, Mtume Paulo anaandika kitu, anasema hivi, au unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa 7. Neno linasema hivi kwamba injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri wake Kristo usiopimika. Anaendelea, utajiri wake Kristo usiopimika. Utajiri upi? Sio utajiri wa pesa na wala sio utajiri wa mali.
I found this on the web.
Ni utajiri upi ambao anauzungumzia Mtume Paulo? Je, ni katika mambo ya kimwili? Jibu ni hapana, kwa sababu hata ukisoma barua za Paulo utaelewa kabisa kwamba alikuwa anazungumzia mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba katika ulimwengu huu, ulimwengu unapima thamani ya mtu katika mambo ya kimwili. Unapima thamani wa mtu, wakati mwingine wanamvalue mtu kwamba huyu ana pesa kiasi hiki, kwa hiyo ndio thamani ya mtu inawekwa katika pesa. Lakini kumbuka kuna watu walilala ni mamilionea, waliamka ni maskini. Kuna watu walilala, waliingia kitandani wana pesa, waliamka pesa zote hazipo. Na utajiri wa ulimwengu huu ni utajiri ambao unaharibika, ni utajiri ambao ni temporary. Utajiri ambao unazungumziwa katika Kristo, utajiri halisi ni utajiri ambao ni wa milele. Na hapa sizungumzi tu mambo ya kiroho, nazungumza hata mambo ya kimwili kama tutakavyokwenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie watu kadhaa. Tuangalie watu ambao Mungu anasema wamebarikiwa, ambao kama aina 7 hivi au 8. Ingine tumekwisha kuangalia katika ile Mathayo sura ya 8, sura ya 5. Tutakwenda kuangalia kwa ufupi. Kundi la kwanza, wanaoudhiwa na kuteswa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya haki ya Mungu. Wanaoudhiwa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Bwana Yesu anasema wamebarikiwa. Hawa Bwana Yesu anasema wamebarikiwa. Kuna watu ambao baada ya kumjua Bwana Yesu, baada ya kumpokea Kristo, walianza kupata mateso sana kwa ajili ya imani walio nayo katika Kristo Yesu. Hao ni watu ambao Bwana Yesu anasema wamebarikiwa. Na tunasoma kwenye Biblia kuna ambao hata waliuawa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu anasema hao wamebarikiwa. Na nitakupa maandiko kadhaa tutakwenda kuyasoma. Unaweza ukasoma Mathayo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, Luka sura ya 6 mstari wa 22, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Lakini pia unaweza ukaangalia Petro wa kwanza ile sura iliyotangulia, sura ya 3 mstari huo huo wa 14. Utaona kwamba wanaodhiwa na kuteswa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya haki ya Mungu, hao wamebarikiwa. Kundi la pili, wale ambao ni maskini wa roho na wana njaa na kiu ya mambo ya haki, mambo ya Mungu, hao Biblia inatuambia wamebarikiwa. Unaweza ukawatenganisha vikawa vipengele viwili, lakini nimeweka kama kipengele kimoja. Wale ambao ni maskini wa roho, wale ambao wana kiu, wana uhitaji wa mambo ya rohoni na mambo ya haki, hao neno la Mungu linasema wamebarikiwa. Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi anasema huyo mtu amebarikiwa. Kipengele cha tatu, wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulitii. Wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulitii. Biblia katika Agano la Kale inasema kwamba amelaaniwa yule asiyesikia na kuyatii maneno yaliyoandikwa katika Torati. Katika Agano Jipya unaambiwa umebarikiwa wewe ambaye unalisikia neno la Mungu na kulitii. Wale ambao wanalisikia neno la Mungu na kulitii. Unaweza ukasoma Luka 11, Luka 11 mstari wa 27 mpaka 28. Unapata Luka 11 27 na 28. Kundi la nne. Kundi la nne ni wale ambao watakuwa tayari Kristo atakapokuja. Ni wale ambao watakuwa tayari Kristo atakaporudi. Kwa maana yake haya anazungumzia katika nyakati za mwisho, wale ambao watakuwa tayari. Kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba yule atakayeshinda kitatokea hiki na hiki. Yule atakayeshinda mpaka mwisho, atakayevumilia na kushinda mpaka mwisho, atakayevumilia mpaka mwisho na kushinda, kitatokea hiki na hiki na hiki. Wale ambao watakuwa tayari pale ambapo Kristo atakapokuja, hao wamebarikiwa mbele za Mungu, hao wamebarikiwa. Unaweza kusoma Luka 12 kuanzia ule mstari wa 37 mpaka 40. Luka 12 37 mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia waliobarikiwa kwa mtazamo wa Mungu, sio kwa mtazamo wa hawa manabii wa uongo. Hawa manabii wa uongo, wakati mwingine unakuwa unapita tu Facebook, unaona hawa manabii anakwambia, anaandika kwamba nakutabiria baraka ya kupata pesa mwaka huu na kupata nyumba mwaka huu katika jina la Yesu. Kama unaamini pokea.
Alafu unakuta kwenye napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu. Watu wanadanganywa, wanafikiri kwamba zile ni baraka. Sio kwamba hayo hayawezi kutokea, yanaweza yakatokea. Unaweza ukapata pesa, unaweza ukapata nyumba, unaweza ukapata hiki, unaweza ukapata gari, lakini katika Agano Jipya Biblia haijasema kwamba hapo ndio umebarikiwa. Hizo sio baraka katika Agano Jipya, kwa sababu kama zingekuwa ndio baraka, basi watu wa ulimwenguni, watu wasio na Kristo wamebarikiwa zaidi kuliko watu walio wa Mungu, kwa sababu wao wana pesa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kina watu wengi wanadanganywa. Shetani anatumia njia ile ile aliyoitumia kwa kanisa la Wagalatia. Kwa hiyo wale ambao watakuwa tayari Kristo atakapokuja, hao wamebarikiwa. Kundi lingine, wale ambao wanagawa chakula kwa wakati wake. Mfano mwingine katika Luka anasema kwamba wale wanaogawa posho kwa majira au kwa wakati wake. Kwa wakati wake muhimu sana. Kwa wakati wake muhimu sana. Labda tusome ile Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 kuanzia ule mstari wa 45. Kumbuka context ya Mathayo ile sura ya 24 inazungumzia mambo ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo lazima tusome katika context hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu na mwenye akili? Mwaminifu na mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Awape watu chakula kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Halafu 47 anasema hivi, amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Atamweka juu ya vitu vyake vyote. Kuwapa chakula kwa wakati wake. Kuwapa chakula kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwapa chakula kwa wakati wake. Angalia nyakati tulizopo. Kwanza ukiingia kwenye Biblia, moja ya kitu ambacho utakiona ambacho kinazungumzia sana neno la Mungu ni chakula. Biblia inatuambia kwamba neno ni chakula. Sasa neno ni chakula ambacho kinalisha nini? Neno ni chakula ambacho kinalisha nini? Kinamlisha yule mtu wa ndani. Kinamlisha yule mtu wa ndani. Kwa hiyo inazungumzia kitu cha kiroho. Inazungumzia kitu cha kiroho. Tutakwenda kuangalia pia kwa jinsi ya mwili, lakini inazungumzia yule mtu wa ndani. Na Biblia inasema kwamba heri yule ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta anafanya hivyo, anawapa chakula kwa wakati wake. Sasa angalia, tutajuaje hiki chakula ni cha wakati au sio cha wakati? Tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati ambazo Roho Mtakatifu analiandaa kanisa la kweli kwa ajili ya kupitia mambo magumu, mambo ya dhiki, mambo ya kuchukiwa, mambo ya kukataliwa na mataifa yote, na wengine hata kuuawa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tuko wakati ambapo Mungu kwa Roho wake Mtakatifu analiandaa kanisa kwa mtazamo huu. Na anapokuwa analiandaa kanisa kwa kutumia watumishi wake wa kweli, maana yake wale watumishi wanakuwa wanawapa watu chakula cha wakati. Ni chakula ambacho kinahitajika kwa wakati ule. Sasa angalia, wakati Roho Mtakatifu analiandaa kanisa kwa ajili ya kuteswa na kupitia dhiki, shetani anafanyaje? Shetani kwa kupitia roho ya uongo anaandaa kanisa la uongo kwa ajili ya kuumiliki ulimwengu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kuumiliki ulimwengu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ndio unapata watu wa Kingdom Now Gospel, Kingdom Now, hiki na hiki. Bwana Yesu anakuambia kwamba ufalme wangu si ufalme wa ulimwengu huu. Bwana Yesu anasema ni wa ulimwengu huu. Unatakiwa utawale ulimwengu huu. Ni kweli utawale, lakini je, katika nyakati zipi? Utaona Biblia inakwambia sio kabla ya ujio wa Bwana Yesu. Kwa nini? Neno linasema kwamba wale watakaotawala watatawala pamoja na Kristo. Lakini shetani anakwambia no, hapana. Bwana Yesu anakwambia tawala wewe kwanza. Na hii ni injili ambayo imekamata wengi, na wengine ni believers kabisa ambao wamefollow kwenye mitego ya namna hii. Lakini wale ambao wanagawa chakula kwa wakati mbele za Bwana Yesu, hao wamebarikiwa. Hao wamebarikiwa. Kundi lingine ni wale ambao wanawahudumia wengine wasioweza kuwalipa. Wale ambao wanawahudumia wengine wasioweza kuwalipa. Wale ambao wanawahudumia wengine wasioweza kuwalipa mbele za Mungu, hao wamebarikiwa. Kumbuka anazungumzia ndani ya mwili wa Kristo, kwa anazungumzia wale walio ndani ya Kristo. Walioko ulimwenguni ni kitu kingine tofauti. Haijalishi mtu anafanya nini, hata akigawa mali zake zote akawapa maskini, mwisho wa siku akateketea, Biblia inatuambiaje? Haitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anazungumzia wale walio ndani ya Kristo, wale ambao wanawahudumia wengine wasioweza kuwalipa. Na kipengele cha wasioweza kuwalipa ni cha muhimu. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi kuwahudumia wale ambao wanaweza kukulipa, kwa sababu hata watu wa ulimwengu wanafanya hivyo. Lakini kuna baraka ambayo ipo pale ambapo unawahudumia watu wasioweza kukulipa. Mahali fulani Bwana Yesu alitoa mfano akasema kwamba ukialika karamu, ukifanya karamu, usiwaite ndugu zako au sijui kaka zako, ita maskini, ita hawa na hawa, wale wasioweza kukulipa. Alafu anakuambia kwamba thawabu yako iko mbinguni. Katika hii tuangalie ile Mathayo ile 25 kuanzia mstari wa 34. Mathayo 25 kuanzia 34 anasema hivi. Anasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Tangu kuumbwa ulimwengu. Anasema kwa maana, anawapa sababu kwa nini wamebarikiwa, halafu waurithi ufalme ambao wamewekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Anawaambia walioyafanya. Tena sasa haya yanazungumza kwa jinsi ya mwili. Anasema hivi, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu atawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mlipowatendea hawa walio wadogo, ndugu walio hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa lugha nyingine, ulipofanya haya ulikuwa unafanya kwa ajili ya Bwana Yesu. Ndio maana kama Mungu amekuwezesha kuwa na pesa, wasaidie wale ambao hawana, wasaidie wenye njaa, wasaidie wenye uhitaji. Unapofanya hivyo bila kutegemea kulipwa, bila kutegemea kulipwa, hilo ni la muhimu, bila kutegemea kulipwa, mbele za Mungu kuna baraka na thawabu ambayo ipo. Mbele za Mungu kuna thawabu, kuna baraka na thawabu ambayo ipo. Si pale ambapo unafanya ili uonekane, si pale ambapo unafanya ili kila mtu ajue umefanya. Pale ambapo unafanya ambapo unajua anayejua ni Mungu. Pale ambapo huwi influenced na watu wa nje. Ndio maana wakati wote nimezungumza hiki kitu kwamba sadaka wakati wote inatakiwa iwe ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu ambaye anaujua moyo aweze kumpa mtu thawabu. Lakini wale ambao wanahudumia wengine wasioweza kuwalipa ndani ya mwili wa Kristo wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la saba. Kundi la saba ni wale ambao dhambi zao hazitahesabiwa. Dhambi zao hazitahesabiwa. Ukisoma Warumi sura ya 8, sura ya 4 ule mstari wa 8 inasema hivi, heri waliosamehewa. Hapana, mstari wa 8. Mstari wa 7 unasema hivi, heri waliosamehewa makosa yao. Heri waliosamehewa makosa yao. Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 32 kwamba heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Amebarikiwa ni mtu ambaye Mungu hamhesabii dhambi. Ipo ila Mungu haihesabu. Dhambi ipo ila Mungu haihesabu. Nilikuwa naongea na mke wangu siku kama mbili zimepita, nilikuwa namwambia kuhusu watoto wadogo. Watoto wadogo wakati mwingine unakuta kakiwa kadogo kabisa, unakuta kanakuwa kanalia, Kanalia bila sababu yoyote ile, kanalia. Ila ukikaendea kanaacha kulia. Ni kitu gani ambacho kanatafuta? Kanatafuta attention. Kanatafuta attention. Kwa lugha nyingine tunaona ile manifestation ya fallen man kwa mtoto, ule utu katika anguko uliojidhihirisha kwa Adam unauona kwa mtoto wa miezi michache, na ni dhambi ambayo Mungu haihesabu kwa sababu yule mtoto hajui. Lakini ile unaweza ukasema kwamba ni roho ya pride kutoka katika kona nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkubwa anapotafuta attention anakuwa anajua anachofanya. Mtoto hajui, ni dhambi lakini hahesabiwi, hana ufahamu. Nitoe labda mfano mwingine, unaweza usiwe mfano mzuri, lakini kuna watu ambao amezaliwa ni mwehu, amezaliwa hana ufahamu. Wengine amezaliwa tu, baada ya miezi michache unakuta brain, ubongo wake ukapata damage fulani, halafu ameishi maisha yake yote hapa duniani hana ufahamu wowote ule. Anaweza akawa anafanya vitu ambavyo yeye anaona viko sawa pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mtu huyo hahesabiwi dhambi. Mtu huyo hahesabiwi dhambi, na huyo amebarikiwa. Hapa ulimwenguni anaweza akaishi maisha magumu, anaweza akaishi maisha tofauti na wengine. Kuna mambo anaweza ambayo anaweza asiyafanye katika maisha yake yote, lakini mbele za Mungu huyu mtu amebarikiwa kwa sababu yeye dhambi zake hatohesabiwa. Sasa hilo ni somo lingine tungeweza kuliangalia kwa upana zaidi na kuangalia maandiko, lakini amebarikiwa yule ambaye hahesabiwi dhambi zake. Kundi lingine ni ambalo labda la mwisho, unaweza ukasema ni wale ambao wanasoma na kuyashika maneno ya kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema kwamba wamebarikiwa, heri wale wasomao na kuyashika maneno ya kwenye kitabu cha Ufunuo, mambo ambayo yanazungumzia nyakati za mwisho, mambo ambayo yanazungumzia nyakati za mwisho yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kwamba asomaye na kuyaweka maneno haya amebarikiwa. Heri mtu huyo. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 3. Lakini pia unaweza ukasoma ile 22 mstari wa 14. Inakwambia kitu kwa kutoka kona nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie utajiri kwa kifupi ndani ya Kristo, na tutaangalia kwa kuangalia yale ambayo tumeahidiwa katika Kristo, yale ambayo tumeahidiwa katika Kristo. Kuna mambo ambayo Biblia inasema kwamba Mungu ameyaandaa kwa ajili ya watu wake, na ni mambo ambayo hata kuyazungumza wakati mwingine kuna kiwango ambacho hata ufahamu wetu hauwezi kuyaelewa. Ni mambo mazuri, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo hata ulimwengu haujawahi kuyaona. Mungu amewaahidi watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaangalia utajiri ambao Mungu ametuahidi ikiwa tutayatii maagizo yake na kuwa waaminifu mpaka mwisho. Nitasema tu mambo mawili. Jambo la kwanza, Urithi wa ardhi au nchi. Urithi wa ardhi au nchi. Mathayo 5:5 inasema kwamba heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole maana hao wata, sio wana, wata manake baadaye watairithi nchi. Na ukisoma kwenye Agano la Kale utaona kwamba wana wa Israeli baada ya kutoka katika nchi ya Misri na kupita jangwani na kuingia katika nchi ya ahadi, moja ya kitu ambacho tunakiona ni kwamba walianza kugawiwa ardhi. Walianza kugawiwa ardhi. Kwa hiyo huyu anapata hapa, huyu anapata hapa, kabila hili linapata hapa, kabila hili linapata hapa, kabila hili linapata hapa. Na yale makabila, ile ardhi ambayo walikuwa wanagawiwa inatufundisha kitu juu ya urithi wa ardhi katika ufalme wa Mungu Kristo atakaporudi. Moja ya vitu ambavyo atakuwa anagawa pia, unapata hapa, wewe unapata hapa, wewe unapata hapa. Kuna wengine pia ambao watapewa kutawala. Biblia inasema kwamba huyu atapewa kutawala hapa, labda fulani ambaye ulikuwa mwaminifu katika Kristo, umeishi maisha ya tabu, lakini umelishika neno la Mungu mpaka mwisho, halafu unaambiwa nenda ukatawale New York. Huyu anaambiwa katawale Uingereza, huyu anaambiwa katawale Dar es Salaam, huyu anaambiwa katawale huku Atlanta, huyu anaambiwa tawala hapa, tawala hapa. Ni kitu ambacho Biblia imekiahidi kabisa. Na kuna wengine ambao watapewa kutawala miji tofauti tofauti, Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo urithi wa ardhi, kutawala ni kitu tofauti, lakini nimekupa dondoo. Urithi wa ardhi ni kitu ambacho Mungu amewaahidi watu wake, kwa sababu kumbuka kwamba kusudi la Mungu tangu kuumbwa ulimwengu ni mwanadamu aweze kutawala, ni mwanadamu aweze kutawala hapa duniani, tena sio mbinguni, aweze kutawala hapa. Bwana akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale. Ni kuwa na dominion hapa ulimwenguni. Na kama ni msomaji wa Biblia vizuri, utaona kwamba Biblia haijaahidi kwenda mbinguni na kuishi mbinguni milele. Hicho kitu hakipo. Maisha ya milele yako wapi? Yako hapa duniani. Itafanywa mbingu mpya na nchi mpya, halafu Mungu atakuwa pamoja na watu wake milele. Wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mfumo ambao tunauona, hii ulimwengu ambao umeharibika, ambao ni mfumo wa shetani, utakuwa haupo. Lakini urithi ambao tumeahidiwa ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huo urithi unakuwa katika nini. Tutaangalia tu katika ujumla, halafu tutakwenda kufunga. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 mstari wa 27 na wa 28 unasema hivi. Sasa hiki kipengele cha pili ni urithi wa ufalme wa Mungu na utajiri wake. Urithi wa ufalme wa Mungu na utajiri wake. Inasema hivi ule mstari wa 27, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuambia kwamba watapewa. Na Biblia ile katika yale maandiko tuliyosoma Mathayo 25 ile inasemaje? Inasema kwamba atawaambia njoni mliobarikiwa urithini ufalme wa Mungu. Urithini ufalme wa Mungu. Sasa kuweza kuelewa utajiri utakaokuwepo katika ufalme wa Mungu kwa viwango vya ulimwengu, tunapata mfano mmoja kwenye Biblia. Utajiri wakati wa Sulemani. Utajiri wakati wa Sulemani unatupa picha ya utajiri wa watu wa Mungu wakati wa Kristo. Na utukufu wa mwisho utakuwa zaidi, na hata utajiri wa mwisho utakuwa zaidi. Biblia inasema wakati ule Solomoni alikuwa ni tajiri sana, alikuwa analetewa dhahabu kutoka katika kila kona, na utajiri ulikuwa ni mwingi kiasi kwamba silver au fedha ilikuwa haina thamani kabisa. Kwa hiyo mtu akivaa mkufu wa fedha, huyo ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni dhahabu tu. Manake hata mtu akinywa maji yamkini kama haya, chupa inakuwa ni ya dhahabu. Halafu ile dustbin ya kutupa ni dhahabu. Mikalia ni dhahabu. Ilikuwa ni dhahabu tupu wakati wa Sulemani. Wakati wa Sulemani kulikuwa na utajiri ambao ulikuwa ni wa ajabu. Kulikuwa na utajiri mkubwa sana, na ule unatupa siri ya utajiri wa watu wa Mungu pale ambapo Kristo atakuja katika ufalme wake. Tuangalie hukumu za aina mbili. Ukisoma Biblia utaona kwamba kutakuwa na hukumu kubwa za aina mbili. Hukumu ya kwanza, pale ambapo Bwana Yesu anakuja, wafu wanafufuliwa na wale ambao wako hai wanakuwa caught up in the air, wanakuwa raptured, wananyakuliwa. Baada ya hapo kutakuwa na hukumu, na hii hukumu ni Bwana Yesu kutoa thawabu. Unaweza kusema kutoa thawabu kwamba okay, wewe unapata hapa, wewe unapata hapa, wewe katawale hapo, wewe katawale hapo. Wale waliokufa bado hawajaamka. Halafu sasa Biblia inasema kwamba watu wa Mungu watatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na kuna mambo mengi mazuri ambayo yameandikwa katika ile miaka 1000, zaidi katika Agano la Kale. Tunaona kwamba kuna unabii mwingi ambao umetolewa juu ya maisha katika ile miaka 1000. Kuna mambo mengi ambayo bado mimi na wewe hatuyafahamu juu ya ile miaka 1000, lakini Biblia kuna ambayo mengi imeyataja, na kitu ambacho imetaja utaona kwamba kwa mara ya kwanza ulimwengu utaona utajiri kwa jinsi ya mwili ambao haujawahi kuonekana. Utaona haki ya Mungu kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Utaona utawala wa haki kwa namna ambayo haijawahi kuonekana tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ndiye atakayekuwa anatawala kutoka Yerusalemu, na watakatifu wake watatawala mataifa mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa hakuna dhiki kwa wale wa Mungu. Kutakuwa hakuna dhiki kwa wale wa Mungu. Wataishi maisha ambayo sio maisha ya uhitaji. Kutakuwa hakuna uhitaji wa aina yoyote ile, sawa na tunaopata sasa hivi. Hayo ni mambo ambayo Mungu amewaahidia watu wake. Halafu hukumu ya pili sasa ni ile ambayo tunaiona baada ya miaka 1000, ile ambayo sasa okay, huyu anaenda jehanamu kuchoma milele. Hiyo ni hukumu Biblia imeandika.
kwamba wale waliofanya haya na haya na haya na haya wakatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, na maisha halisi sio haya. Maisha halisi ni yale ya baadaye. Kifo halisi sio kifo cha sasa cha mwili au mauti. Mauti halisi ni ile mauti ya pili, kwa sababu mauti ya pili maana yake kutupwa katika ziwa la moto milele na milele. Hiyo ndiyo mauti ya pili, kwa sababu wale wanaokufa katika Kristo sasa, Biblia inasema wamelala. Kwa lugha nyingine wanapumzika, siku moja wataamka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana maisha ya hapa ulimwenguni, haijalishi una kitu gani, haijalishi una jina gani, mbele za Mungu, kama hatuna Kristo, kama sio wake, kama hatujapigwa muhuri kwamba ni wa kwake, kama majina yetu hayajaandikwa mbinguni, hayo yote mwisho wa siku hayana maana, ni upuuzi mtupu. Ndiyo maana haijalishi unapitia magumu kiasi gani kwa jinsi ya mwili, kumbuka kwamba Mungu anavyokuangalia kama ni wake, umebarikiwa, na ukiendelea kuliishi neno lake aliyokuandalia mbele ni makubwa. Kuna utajiri ambao hata kwa jinsi ya kawaida hatuwezi kuuelewa, pale ambapo ufalme wa Mungu utakwenda kuja katika ukamilifu wake. Baba, katika jina la Yesu, sifa, utukufu, heshima na kurudishia wewe. Sante kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu anazidi kufunua na kusema nasi kupitia neno lako, ili Mungu tuzidi kuelewa hata namna ambavyo unatuona. Jina lako lizidi kubarikiwa, jina lako lizidi kutukuzwa. Heri wale ambao Mungu umesema nao kupitia neno hili, na watakwenda kuliweka ndani ya moyo wao na kuamini kwamba Baba wa mbinguni umeahidi mambo mema na mambo mazuri kwa wale wakupendao. Katika Kristo Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki.